Kongamano la kimataifa la 13 pamoja na mkutano wa wanachama utakaofanyika kwenye jiji la Arusha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2022. Na nia ya kongamano hili ni kujadiliana athari za tabia nchi katika maisha yetu, na sisi kama wahandisi ni jinsi gani tunaweza tukashirikiana kupunguza madhara yanayotokana na uharibifu wa mazingira. Kama tunavyofahamu, taasisi ni kubwa, ina jumla ya wanachama 4,000 kama 700, wengi wao wakiwa corporate members, kwa maana wanachama waandamizi, na pia vile vile kuna wanafunzi wanachama, kuna wadau ambao sio wahandisi lakini wanashirikiana na taasisi, hao tunawaita affiliate members, nao wapo. Kwa ujumla hao ndio wanachama wetu. Kwa hiyo tunaomba wanachama wahandisi ambao sio wanachama wa taasisi waje waweze kushirikiana na sisi. Chama chetu kinasaidia mambo mengi sana katika sekta ya wahandisi, ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa vitendo, pamoja na kutembelea miradi mbalimbali, pamoja na kozi fupi fupi za kihandisi. Sisi kama wahandisi ni kweli tunahusika moja kwa moja kwenye miradi mikubwa, na tuna nafasi ya kurekebisha pale ambapo tunaona kwamba panahitaji kurekebishwa, lakini mradi uweze kuendelea. Na ushirikishwaji wetu ni mkubwa sana kama wahandisi. Lakini sisi kama taasisi ya wahandisi, kwa maana ya chama cha wahandisi, tunashirikishwa wakati mradi inaendelea, na mara nyingi tumekuwa tunashirikiana na wadau wanaohusika na ujenzi wa hiyo miradi kuweza kupitia wakati na mpaka mwisho wa ujenzi. Pale ambapo kama taasisi tunapeleka ushauri wetu waweze kuingiza kwenye nani, kuincorporate kwenye hizo shughuli zao. Mathalan, tumeshaenda kwenye mradi wa reli, tumeshaenda daraja la Wami, Tanzanite hapo Selander, na miradi mingi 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 tu, airport Kinyerezi, na yote tunashirikiana. Pale ambapo tuna opinion tunazitoa ili ziweze kufanyiwa kazi nao wahusika.